Kwa jinsi ninavyokuona nje ya biashara, nje ya mambo yanayoendelea, unafuatilia pia mambo ya mitandao kama ambavyo umetuambia unatumia TikTok na sehemu zingine.
Ya sana tu.
Ni kitu gani ambacho unapenda zaidi kufuatilia?
Mimi napenda sana mziki bro. Napenda sana mziki. Yes, napenda sana mziki.
Okay. Kwa upande wa mziki unafuatilia mziki wa nje ama wa TZ?
Kabla hujafuatilia cha nje lazima angalie cha kwako kwanza.
Yeah, sure.
Yeah, kwa lazima niangalie cha ndani, afu niangalie na mziki wa nje. Kwa hiyo mziki ambao napenda sana ni wa Tanzania.
Okay.
Elewa.
Tanzania ina wasanii wengi sana ambao wanajua pia tunafahamu wote na wasanii wengi sana. Ni msanii gani ambaye tukichukua simu yako tunakuta nyimbo zake nyingi zaidi?
Msanii ambaye mtakuta nyimbo zake nyingi, hamna mwingine zaidi ya Simba bro. Yes. Namkubali sana Diamondplatnumz. Yes, kwa sababu licha ya mziki tu anaofanya, ni mtu ambaye yani anafanya mziki alafu pia anasaidia watu wengi sana. Yeah. Kwa hiyo amenyanyua vijana wengi kama mimi nilivyonyanyuliwa. Umeona? Na mimi pia natakiwa niwanyanyue vijana wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anatakiwa tumwangalie kutokana na maisha aliyotoka yeye Platnumz. Na baadhi yetu sisi hatuna tofauti sana. Kama unavyoona anavyomjali bi mkubwa wake, ndio kama sisi tunavyopambana kuwajali wazazi wetu. Yeah.
Watu wengi wanampinga sana Diamond. Wanampiga sana majungu kwake kwamba ni miongoni mwa wanamuziki ambao tayari wameshakufa, wameshafuria kimuziki. Unamfuatilia, unampenda. Ni kitu gani ambacho unaweza ukasimama ukakizungumza unaposikia maneno kama haya?
Bro, kuna neno linaambiwaje? Mti mzuri ndio unaopigwa mawe, mti wenye matunda ndo. Sasa kwa hapa Tanzania usipomzungumzia Diamond, utamzungumzia msanii gani? Kwa sababu wasanii wote kabla hajaenda nje lazima muangalie Diamond anafanya nini. Umeona? Kwa sababu ndo msanii ambaye anatoa video kali, au sio? Mwenyewe anakuambia weka pesa upate hela. Umeona? Kwa hiyo usipomzungumzia Diamond, na pia kuna wasanii wengine ili wamzungumzie Diamond ndio watatoboa. Bila kumzungumzia Platnumz huwezi kutoboa bro.
Kwa hiyo kumtukana ndo njia kutoka.
Na ndio maana yeye mwenyewe ashakwambia Diamond kwamba utakavyonitumia ndio utakapopata faida na hasara. Kwa hiyo ukimtumia vizuri, si unaona kama Baba Levo. Baba Levo hata unamuona hana akili, wanamuona ni chizi, anaongea sana. Lakini Baba Levo anapasua kwa kupitia vile unavyomuona. Kwa sababu ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwa Diamond. Watu wanashinda kumwelewa Diamond. Yeye Baba Levo hajaanza kumzungumzia Diamond leo. Kama ushawahi kuona kwenye baadhi ya clip za zamani sana, Baba Levo pia alikuwa anamkubali sana Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo naye anatumia chance nzuri ya kumzungumzia yule mtu na kuwa naye na kumzungumzia ukweli wake wote na jinsi alivyo. Yes, ndio utapasua kwa staili hiyo.
Sawa. Diamond ameachia nyimbo mpya mbili mpigo. By the way, natamani ufahamu kati ya Zuwena na Yatapita, ipi ni video yako bora?
Yatapita bwana ni video moja hatari sana. Kwa sababu Yatapita ile video imeongea vitu ambavyo yani kwa sisi ya vijana ambao tunaanza maisha tumekutana navyo.
Unaohangaika.
Umeelewa? Tumekutana vitu vyote ambavyo amevitaja pale. Mfano ile anapewa hela na yule bosi afu inatupwa chini. Sisi ni watu vitu ambavyo tushapitia bro. Umelala kwenye nyumba, maji mvua inanyesha. Unaamka kumbe chumba kinavuja, tushakutana nayo sana. Yaani kitu alichokwambia yatapita, lakini hajamaanisha kwamba yatapita ni kulemaa, no, yatapita maana inatakiwa upambane. Kwa hiyo ametupa nguvu vijana wengi kwamba kila kitu kinawezekana. Diamond anakuambiaje? Ukipambana kwenye dunia, kila kitu unaweza kukimiliki. Yaani unaweza kuwa na gorofa kali, unaweza kuwa na gari kali, unaweza kuwa na kila kitu endapo utakuwa na nia na utapambana.
Sawa sawa.
Yes.
Unaposikia Mwijaku anampinga Diamondplatnumz, anamwambia Mwambino kashafuria, ingie kwenye mambo mengine, ikiwezekana afanye tu biashara ama ingie hata kwenye Bongo Movie. Kwako kauli zake wewe unazipokeaje?
Ase bro, jiulize kama nilivyotangulia kuambia kwamba Diamond ashakwambiaje? Kuna watu hawezi kuishi bila kunizungumzia mimi. Kwa hiyo ndio maana sometimes siwezi kuacha wanizungumzie ili waweze kuishi maisha mazuri kupitia mimi. Ndio upate jibu halisi kwamba unavyomuona huyu unavyosema Mwijaku, ni matangazo mangapi ambayo anapata, au sio? Sasa hivi ni balozi wa makampuni mangapi kwa kupitia kumuongelea Diamond, na baada ya kumuongelea Diamond na ili ujue kama Mwijaku mwenyewe anamkubali Diamond. Kwenye matamasha mangapi ya Diamond yupo? Umeona? Kwenye vitu vingapi za WCB yupo? Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anang'ata na kupitiliza, anamkubali Diamond. Kwa hiyo mashabiki wasipokuwa makini wanaingizwa cha kike, lakini Mwijaku ni shabiki mkubwa sana wa Diamond.
Wataka kuniambia kwamba Mwijaku, tukiachana na Wasafi Bet, huenda pia kuna malipo mengine yanaendelea ambayo sisi hatujui.
Kila kitu kinawezekana kwa sababu kuna vitu vingi vipo nyuma ya pazia. Umeelewa? Na kama unavyojua hapa ni town.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kaendelea kwa sababu wale watu wanakutana, sio kama wakutani. Umeona? Kama unavyomuona Diamond yupo kwenye matamasha fulani na kwa hiyo kabla ya kukutana basi washakutana na washazungumza mengi. Sema bro, Diamond macho tu aitwa Diamond. Kwa hiyo waache tuendelee kumzungumzia. Kwa sababu kama alivyokuambia awali, mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe. Maana kama mimi nipo hapa kwenye biashara, nipo hapa dukani kwangu. Kuna watu wengi sana wanatamani kuwa kama mimi, wakihisi mimi nimefanikiwa. Umeelewa? Lakini bro, pia na changamoto nyingi ambazo nakutana nazo. Napambana kwa sababu lazima nipambane. Yeah, kwa sababu unaambiwaje bro, kwenye maisha sio kwamba kufanya kazi sana ndio kupata. Umeelewa? Kwa sababu kuna kukosa kwa aina mbili na kuna kupata kwa aina mbili. Aina ya kwanza ya kupata, kuna watu ambao wamezaliwa kwenye familia yao, au sio? Wamekuta kila kitu kipo kwao, wamepewa njia, wameenda nazo vizuri, wamefanikiwa. Kuna wengine ndio kama sisi, hatujakuta chochote. Umeelewa? Tumepambana, umeelewa? Ndio Mungu anazidi kutupa maendeleo, tunazidi kwenda juu, lakini bado hatujafanikiwa kwa sababu tunapambana. Na aina ya kwanza ya kufeli ni ile mtu amepata nafasi nzuri ambayo itampa mafanikio. Kwa mfano anapata pesa, lakini anatumia vibaya, bata nyingi, matumizi yasiyokuwa na mpango. Kwa hiyo anapofeli analia kwa maumivu haya kwamba yani nilikuwa na njia nzuri ya kufaulu, lakini nimefeli kwa sababu ya uzembe wangu mwenyewe. Na njia ya pili ya kufeli, kama mimi ninavyopambana hapo, napambana sana bro, yani sana. Ndio maana hawezi kunikuta sehemu za ajabu ajabu, nikuti nikiwa nakula bata nakula, kwa sababu malengo yangu bado. Kwa mimi jinsi ninavyopambana, hata siku nikifeli nasema mimi sio kwamba nimefeli kizembe, nilipambana, ila Mungu hakupanga tu kunipa.
Has_billion, mambo ni mengi, inabidi tu nicheke alivyomaliza kama mashairi, lakini ndo hivyo. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukusogeza karibu na update, lakini pia na exclusive interview za vijana wanaopambana pia. Nimeipata hii story yake, nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yake. By the way, kwa level ambayo umefikia, na imani pia malengo mengine yatafika tu.
Yeah, ni kabisa kama nilivyokuambia, sasa hivi nipo kwenye process ya kufungua duka langu jingine. Kwa hiyo litakapokamilika watu wataona kila kitu. Yes.
Has_billion, una story gani kwa upande wako wewe? Una lipi ambalo unaweza ukatuambia?
Utakavyonitumia ndio utakapopata faida na hasara. Kwa hiyo ukimtumia vizuri, si unaona kama Baba Levo. Baba Levo watu wanamuona hana akili, wanamuona ni chizi, anaongea sana. Lakini Baba Levo anapasua kwa kupitia vile unavyomuona, kwa sababu ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwa Diamond. Watu wanashinda kumuona Diamond. Yeye Baba Levo hajaanza kumzungumzia Diamond leo. Kama ushawahi kuona kwenye baadhi ya clip za zamani sana, Baba Levo pia alikuwa anamkubali sana Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo naye anatumia chance nzuri ya kumzungumzia yule mtu na kuwa naye na kumzungumzia ukweli wake wote na jinsi alivyo. Yes, ndio utapasua kwa staili hiyo.
Sawa. Diamond ameachia nyimbo mpya mbili mpigo. By the way, natamani ufahamu kati ya Zuwena na Yatapita, ipi ni video yako bora?
Yatapita bwana ni video moja hatari sana. Kwa sababu Yatapita ile video imeongea vitu ambavyo yani kwa sisi ya vijana ambao tunaanza maisha tumekutana navyo.
Unaohangaika.
Umeelewa? Tumekutana vitu vyote ambavyo amevitaja pale. Mfano ile anapewa hela na yule bosi afu inatupwa chini. Sisi ni watu vitu ambavyo tushapitia bro. Umelala kwenye nyumba, maji mvua inanyesha. Unaamka kumbe chumba kinavuja, tushakutana nayo sana. Yaani kitu alichokwambia yatapita, lakini hajamaanisha kwamba yatapita ni kulemaa, no, yatapita maana itatokea upambane. Kwa hiyo ametupa nguvu vijana wengi kwamba kila kitu kinawezekana. Diamond anakuambiaje? Ukipambana kwenye dunia, kila kitu unaweza kukimiliki. Yaani unaweza kuwa na gorofa kali, unaweza kuwa na gari kali, unaweza kuwa na kila kitu endapo utakuwa na nia na utapambana.
Sasa unaposikia Mwijaku anampinga Diamondplatnumz, anamwambia Mwambino kashafuria, ingie kwenye mambo mengine, ikiwezekana afanye tu biashara ama ingie hata kwenye Bongo Movie.
Yes.
Kwako kauli zake wewe unazipokeaje?
Ase bro, jiulize kama nilivyotangulia kuambia kwamba Diamond ashakwambiaje? Kuna watu hawezi kuishi bila kunizungumzia mimi. Kwa hiyo ndio maana sometimes siwezi kuacha wanizungumzie ili waweze kuishi maisha mazuri kupitia mimi. Ndio upate jibu halisi kwamba unavyomuona huyu unavyosema Mwijaku ni matangazo mangapi ambayo anapata, au sio? Sasa hivi ni balozi wa makampuni mangapi kwa kupitia kumuongelea Diamond, na baada ya kumuongelea Diamond na ili ujue kama Mwijaku mwenyewe anamkubali Diamond. Kwenye matamasha mangapi ya Diamond yupo? Umeona? Kwenye vitu vingapi za WCB yupo? Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anang'ata na kupitiliza, anamkubali Diamond. Kwa hiyo mashabiki wasipokuwa makini wanaingizwa cha kike, lakini Mwijaku ni shabiki mkubwa sana wa Diamond.
Unataka kuniambia kwamba Mwijaku, tukiachana na Wasafi Bet, huenda pia kuna malipo mengine yanaendelea ambayo sisi hatujui?
Kila kitu kinawezekana kwa sababu kuna vitu vingi vipo nyuma ya pazia. Umeelewa? Na kama unavyojua hapa ni town. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kaendelea kwa sababu wale watu wanakutana, sio kama wakutani. Umeona? Kama unavyomuona Diamond yupo kwenye matamasha fulani na kwa hiyo kabla ya kukutana basi washakutana na washazungumza mengi. Sema bro, Diamond macho tu aitwa Diamond. Kwa hiyo waache tuendelee kumzungumzia. Kwa sababu kama alivyokuambia awali, mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe. Maana kama mimi nipo hapa kwenye biashara, nipo hapa dukani kwangu. Kuna watu wengi sana wanatamani kuwa kama mimi, wakihisi mimi nimefanikiwa. Umeelewa? Lakini bro pia na changamoto nyingi ambazo nakutana nazo. Napambana kwa sababu lazima nipambane. Yeah, kwa sababu unaambiwaje bro, kwenye maisha sio kwamba kufanya kazi sana ndio kupata. Umeelewa? Kwa sababu kuna kukosa kwa aina mbili na kuna kupata kwa aina mbili. Aina ya kwanza ya kupata, kuna watu ambao wamezaliwa kwenye familia yao, au sio? Wamekuta kila kitu kipo kwao, wamepewa njia, wameenda nazo vizuri, wamefanikiwa. Kuna wengine ndio kama sisi, hatujakuta chochote. Umeelewa? Tumepambana, umeelewa? Ndio Mungu anazidi kutupa maendeleo, tunazidi kwenda juu, lakini bado hatujafanikiwa kwa sababu tunapambana. Na aina ya kwanza ya kufeli ni ile mtu amepata nafasi nzuri ambayo itampa mafanikio. Kwa mfano anapata pesa, lakini anatumia vibaya, bata nyingi, matumizi yasiyokuwa na mpango. Kwa hiyo anapofeli analia kwa maumivu haya kwamba yani nilikuwa na njia nzuri ya kufaulu, lakini nimefeli kwa sababu ya uzembe wangu mwenyewe. Na njia ya pili ya kufeli, kama mimi ninavyopambana hapo, napambana sana bro, yani sana. Ndio maana hawezi kunikuta sehemu za ajabu ajabu, nikuti nikiwa nakula bata nakuta, kwa sababu malengo yangu bado. Kwa mimi jinsi ninavyopambana, hata siku nikifeli nasema mimi sio kwamba nimefeli kizembe, nilipambana, ila Mungu hakupanga tu kunipa.
Has_billion, mambo ni mengi, inabidi tu nicheke alivyomaliza kama mashairi, lakini ndo hivyo. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukusogeza karibu na update, lakini pia na exclusive interview za vijana wanaopambana pia. Nimeipata hii story yake, nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yake. By the way, kwa level ambayo umefikia, na imani pia malengo mengine yatafika tu.
Yeah, ni kabisa kama alivyokuambia sasa hivi nipo kwenye process ya kufungua duka langu jingine. Kwa hiyo litakapokamilika watu wataona kila kitu. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.